Na tatu dhidi ya RS Berkane. Kwa hiyo ni muhimu kushinda dhidi ya Biashara, ni muhimu kushinda dhidi ya Dodoma Jiji ili tuelekee kwenye mchezo mkubwa zaidi, na ukizingatia mechi yetu ya kwanza dhidi ya Biashara kule Musoma haikuwa nzuri sana, tulipata sare. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaingia kwenye mchezo huu dhidi ya Biashara tukiwa na tumaini moja tu la kupata ushindi na kuhitaji ushindi.
Mwisho kabisa, Ahmed Ali, hii ndiyo ngwe ya lala salama. Unawaambia nini wana Simba, mashabiki wa soka, hususan kwenye duru la lala salama ambapo Simba huwa inatajwa huwa inamaliza vizuri msimu kuliko inavyoanza?
Ya, hiki ndio kipindi cha mahesabu tunasema hivyo. Mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano ndio kipindi cha kumaliza kile ambacho mmekianza mwaka uliopita kama ya mwezi wa tisa. Niseme tu kwamba wanasimba wanafahamu ugumu wa kile ambacho kipo mbele yetu, wanafahamu umuhimu wa kile ambacho kipo mbele yetu, ni kwa namna gani tunaweza tukaishinda hii vita, ni kwa wanasimba kuungana, kushikamana na kuaminiana, hasa kwenye nyakati hizi ngumu, nyakati za maamuzi, nyakati za kuamua nani anakuwa bingwa, nani anashuka daraja, nani anashika nafasi ya pili na ya tatu wa kuendelea. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni nyakati za kushikamana, ni nyakati za kuungana, ni nyakati za kupambana kwelikweli kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya klabu, na hii ndio mida ambayo wanasimba huwa tunaamka na kufanya maamuzi yetu kwa maana ya kumaliza ligi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunahitaji kushikamana zaidi. Wanasimba wanafahamu ni kwa namna gani ubingwa unapatikana, wanasimba wanafahamu ni kwa namna gani ili uwe bingwa inabidi ufanye nini. Kwa hiyo niseme tu kwamba kile ambacho tumekifanya miaka 4 mfululizo ndicho ambacho tunapaswa kufanya mwaka huu ili kuelekea kwenye ubingwa wetu wa tano, lakini mwaka huu tunahitaji kuongeza nguvu kwa sababu ligi imekuwa ngumu na upinzani umekuwa mkubwa zaidi.
Ahmed Ali huyo, meneja, mimi nimuite.